Kakamega. Hapa ni kwa Wanga. Na mimi nimetolea nyinyi kofia. Mimi kama kuna watu nimeheshimu Kenya ni wamama wa hapa na vijana. Ati huyu Barasa, hii mtu ya Kasongo, alifunga barabara na mawe. Wamama wamefukuza wakora. Sasa wewe Barasa, kama ni kutafuta wakora, si utafute wakora wako na maana, hao wanafukuzwa na wanawake wanatoroka. Vijana hoi. Kwa nini wakali namna hiyo? Mkasema lazima tufike hapa, si ndio? Mimi nimefika hapa na salamu nyingi tangu jana. Na mimi nimekuja kusikiza ground. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Inaitwaje? Kazi yake? Nisikize ground, nisisikize? Hapa Harambee, hapa Matungu, munasemaje? Ati munasemaje? Harambee munasemaje? Akina mama munasemaje? Vijana munasemaje? Kakamega nasemaje? Hapa ni one time. Wacha nijaribu nione. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Waluhya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimefika hapa kusalimia my cousins. Si nyinyi ni makuzo wangu? Hi cousins. Hi kuzo. Cousin hi. Makuzo hi. Hi makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimekuja hapa mambo ya familia. Kwa sababu mtu akiona familia yake inapangiwa, akose kuwaambia, atakuwa na makosa. Mimi ndio nilikuwa na hii Kasongo. Mimi ndio nilimsaidia. Tukiwa na watu ya mlima, akakuwa rais. Kweli ama uongo? Huyu Kasongo alikuwa amekwama. Magharibi walimkataa wakapigia Raila. Nyanza wakamkataa wakapigia Raila. Ukambani wakamkataa wakapigia Raila. Northeastern wakapigia Raila. Wamasai wakapigia Raila. Yeye alikuwa na watu yake na watu yangu. Makosa kubwa imefanyika Kenya. Mtu ya kulaumiwa ni Riggy G. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Mimi na watu ya mlima ndio tulikosea Wakenya. Wakenya wote walijua hii mtu ni mwizi. Uhuru Muigai Kenyatta, mtoto wetu, akatuambia watu ya mlima, tafadhali, hii mtu ni mwizi. Atapora Kenya itakwisha, msichague yeye. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ya sisi kuwa watu hawasikii kiongozi, tukajifanya wajuaji, tukamuunga mkono Ruto. Kenya ikapata matatizo. Kwa niaba ya watu ya Mlima Kenya, niko hapa Magharibi nikiomba watu ya Magharibi na Kenya nzima msamaha. Sisi ndio tumeletea Wakenya shida kwa kumchagua huyu Kasongo. Lakini kwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Na nimekuja kuambia nyinyi, wale watu ya mlima milioni 4, kulikuwa na wengine 1.5 wakachagua Raila. 5.5. Wale wamejiandikisha mpya ni 7 million. Sisi kwa sababu ndio tulileta shida Kenya, mimi na watu ya mlima ndio tutaongoza kurekebisha hii makosa, kufukuza Kasongo aende nyumbani one way. Na mimi naomba watu ya Mulembe Nation tuungane kwa hiyo kazi. Muko tayari? Wangapi wanasema Kasongo aende nyumbani? Nyinyi mnajua siku Rais Mwai Kibaki alishikana na kijana Wamalwa, Kenya ilipata maendeleo. Mimi naomba vile tulishikana 2002, watu ya Mlima Kenya na watu ya Mlima Elgon, watu ya Mulembe Nation na watu ya Mlima Kenya, tuungane, tushikane Tutuunde serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Muko tayari? Kazi ni muko tayari? Sasa nikiwa hapa nimwambie, mimi nilikuweko mkichezewa. Nilipangiwa na Kasongo na Musalia na Wetangula. Mimi niko na mkataba. Hii ndio mkataba ya Magharibi. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Hii mkataba iliandikwa na William Ruto, wakaandikiana na Musalia na Wetangula ya kwamba Wabaluya wapigie William Ruto kura, naye akiingia apatie Wetangula kiti ya speaker wa National Assembly, akiingia apatie Musalia cabinet secretary, prime cabinet secretary. Hiyo mawili alitimiza. Yale mengine yote iliandikwa hapa, iliandikwa ya kwamba, wacha niangalie, niangalie nisiangalie. Haya, mnaelewa Kizungu? Muko sawa? Na mbona mnatumiwa Faruku mtu ya standard 2 kuongelesha nyinyi? Ikaandikwa, pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of national resources in the Kenya Kwanza administration, we shall endeavor to fulfill the following development obligations to ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya, of the counties of Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia, and Trans Nzoia between 2022 and 2027. 1, completion of all incomplete and stored bitumen road projects within the said counties in 5 years. Imefanyika haijafanyika? Ni uongo si uongo? Number 2, construction of accumulative 1,000 kilometers of new roads in the 5 counties. Kuna barabara imejengwa? Ni uongo si uongo? Allocate national, number 3, allocate nationally raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory and other factories. Sasa kuliko aweke pesa anunue diffuser mpya, alipe wakulima na wafanyikazi, alipanga na Wahindi akanunua Mumias. Tunapoongea leo Mumias ni ya William Ruto, amejificha kwa Wahindi. Hivi majuzi William Ruto alipunguza bei ya miwa kutoka 6,500 mpaka 5,500. Hiyo 1,000 imeenda mfuko ya William Ruto. Haya, number 4, establish industries for fisheries, agro-processing and mining. Kuna factory amejenga yote. Haya, connect all households with electricity in the 5 counties. Mumewekewa stima. Provide clean water for domestic purposes and irrigation. Mumewekewa maji. Ni uongo si uongo? Kwa hii mkataba Ruto ametimiza mambo mawili peke yake. Amepatia Musalia kazi yake na bibi yake na watoto wake. Amepatia Wetangula kazi na mabibi zake na watoto wake. Sasa niulize, Musalia anasema akikula Waluya wamekula. Wetangula anasema akikula Waluya wamekula. Mumekula chochote? Sasa wacha nimwambie, mimi niliita Musalia, niliita Wetangula kwa sababu pia mimi nilikuwa na mkataba na Ruto. Mimi hatukuandikania, lakini tulikubaliana nikuwe deputy president, ajenge mabarabara kwetu, stima nini. Akaruka. Nikaita Musalia na Weta, nikaambia Omwami, hii mtu ameturuka. Sisi tumepata kazi, mimi nimepata deputy president, sawa. Weta umepata speaker, sawa. Musalia umepata, sawa. Lakini watu wetu, mimi nikaambia mimi napigania watu yangu. Mimi nikaambia Musalia na Weta, twende tukatane na hii mtu. Na wewe Weta, kwa sababu kizungu yako ni kali, wewe ndio utaanza. Akasema hapana, sitaki kuanza. Mimi naogopa hii mtu. Nikauliza Musalia, tufanye nini? Musalia akaniambia, Mwami, hii kiti nimepata, Unaona nimeumia siku mingi. Sasa nikifuata wewe anaweza chukua hiki na unajua yangu hapana iko ndani ya katiba. So wacha mimi ninyamaze, mimi na Mama Tesi tukula kule kidogo. Nikamuuliza na Waluya, akasema inafikaka pahali mtu anafikiria mambo yake kwa kwanza. Haya, nikaenda kwa Weta, nikamuuliza bwana speaker, wewe ulipata yako. Hii Nzoia pahali unatoka inaenda. Hii rami hakuna, stima hakuna. Weta, situkaze hii mtu atufanyie na afanyie my cousins huko kwa Baluya. Weta akaniambia, wewe Riggy G, unajua pale kwetu hii Waluya hawana mambo mingi kama watu ya kwetu. Mimi nikipata kiti wanatoshe. Sasa hakuna haja mimi niharibu uhusiano yangu na Ruto kwa sababu ya hii Waluya. Sasa nikamuuliza, si hii Waluya ndio walikuchagua? Akasema ananichaguaga tu, anasema ati mimi nikiwa Ford Kenya ati Simba hawaongelei kitu kingine. Nikamuuliza how? Akasema wewe wa mwami, wachana na Waluya. Hii Waluya wakipata ugali wapate shilingi 200 wanapiga ku si kama watu wenu. Nikamwambia mimi wacha nipambane na hii Kasongo, ile itatokea itoke. Nikaenda nikaangalia Kasongo kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe si uliniahidi utajenga barabara? Si uliniambia hii fanya ama tuonane? Akaniambia mimi nitafukuza wewe. Nilikuwa nafikiria anacheza. Akaita Wetangula akasema uda jama tufukuze hii mtu. Nikafukuzwa. Lakini barabara kwetu sasa zinaendelea. Kwa sababu mimi napiga kelele. Mimi namkalia hii mtu analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa huyu Musalia na Weta hawasaidia watu ya magharibi. Naomba nyinyi maekasi ni mumalizane na hiyo watu kabisa. Hiyo watu ni bure. Na mimi nauliza, kwani nyinyi hamuna wanaume? Sinatembea yako, si Eugene Wamalwa wako, si Sifuna yako, si Malala yako. Mbona mnafuata watu, mnafuata tumbo zao? Leo wamekuwa State House hapa Kakamega, ati wanaandika mkataba mwingine ya Waluya. Uongo mwingine, mtakubali? Mtakubali? Sasa unajua pale kwangu aliponifukuza akaweka mtu ya Yesa. Mtu anaitwa Soprano. Mumeshasikia hiyo mtu? Mumeshasikia? Sasa kwa sababu akasema mimi nataka nifukuze Riggy G kwa sababu wanatetea watu, niweke mtu ambaye haniulizi swali. Akaweka yeye, kila kitu ni Yesa. Akiitwa, wewe Soprano, kuja hapa. Kuna hivi vijana ya Gen Z wananisumbua, wananichora katuni, wananiweka kwa jeneza, mimi naaibika. Funga hawa, piga risasi, ua hawa. Soprano ni bure, si bure? Ni bonoko, si bonoko? Hakuna tofauti ya Soprano na Musalia na Wetangula. They are birds of the same feather. Hata Musalia, siku moja tulienda kutangaza baraza la mawaziri, tukaambiwa tukue na Kasongo hapo wakitangaza. Sasa mimi nikauliza Kasongo, unataka tukue na wewe tutangaze kitu hatujaona? Na ikienda pale na hatujui, unataka sisi tusikie pamoja na wananchi? Wacha tuone umeweka nani ndio tusimame na wewe. Akasema wewe Rigathi, wewe uko kichwa ngumu sana. Lakini akaenda kwa ofisi tukawachwa na Musalia. Musalia anatetemeka. Omwami, omwami, wewe unauliza rais maneno kama hiyo? Nikamuuliza wewe Musalia, unajua kwa hii list unaweza kuta jina yako hapana iko. Anatetemeka namna gani? Sasa ile mtu ya kwangu anaitwa Soprano ndio najaribu kusaidia Kasongo huko mlimani. Sasa akienda mkutano watu wanacheka tu. Akifika kwa mkutano anasema ni fire si fire, ni noma si noma. Soprano. Soprano ni bure si bure? Tumeelewana watu wetu? Hapa ni one term. Na mimi nimwambie kwetu tunaua nyoka na mayai. Ukifukuza Kasongo ufukuze baraza na ile watu yote wanafuata yeye, kwa sababu kufukuza Kasongo peke yake haitoshi. Hawa wabunge ya Western wote wamenunuliwa na Kasongo, wamewachana na nyinyi. Kwa hivyo mkitaka kufanya mabadiliko ni mfukuze Kasongo na wabunge wa. Hii baraza ni one term, si one term? Sasa wewe baraza ulikuwa unatupangia vijana hapa mawe ati kuwakisha moto kwa barabara. Si kwanza ujengee hii watu barabara, si wapatie stima, si wapatie maji. Sasa maendeleo ya kuvuka barabara na watoto, hiyo ni kazi gani?
Na ni makosa kutumia watoto vibaya. Hao vijana watafutiwe kazi, hapana patia hao mawe kupiga wenzao. Sasa kama wangepiga Natembeya ni mtoto ya nyumbani. Mbona wewe Gavana Barasa uko mjinga, unatumiwa na Ruto, unapatiwa pesa upatie vijana wapige ya mwenzako. Ni mjinga si mjinga? Ni mjinga si mjinga? Unajua hiyo maneno ndio amejaribu pale mlimani, anapatia Wakikuyu pesa wapige Wakikuyu. Naomba nyinyi my cousins wa Luhya, vijana, hata kama hamuna kazi, ni makosa kuchukua mawe kupiga Eugene Wamalwa ndugu yako. Ni makosa kuchukua mawe kupiga Malala ndugu yako. Don't be used to fight your own brother kwa sababu ya pesa. Lakini hawa watu wanatembea na Kasongo hawana akili. Wakipewa pesa na Kasongo wanaweza hata ua mama yao. Si ndio? Si ndio watu wetu? Mnataka nirudi tena? Mnataka nirudi? Sasa Kasongo alikuwa anasema huyu Riggy G ni mkabila, hana wafuasi nje ya mlima. Hapa niko na wafuasi kana ama sina? Wapi wafuasi ya Riggy G? Sasa wewe Kasongo, wacha nikuulize. Unasemanga mimi sitoki mlima. Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Meru? Hapa ni Wamunyoro? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa wewe Kasongo ujue Riggy G yako na wafuasi Kenya nzima. Si ndio? Na tumekubaliana na hao wangwana. Tukikubaliana ni Eugene Wamalwa, zote tutampigia kura. Nyinyi mko tayari? Tukikubaliana ni George Natembeya, sisi wote tutampigia kura. Tumekubaliana. Na tukisikizana ni Kalonzo Musyoka. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, wangapi watampigia kura? Na tukisikizana ni Man Riggy G. Tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Juzi juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi pale inaitwa Ol Kalou. Mliona? Nikakutana na yeye hapo. Nikamwambia Kasongo, sikia. Hakuna boma haina mzee mwenyewe. Hili ni boma langu. Ukuje pole pole na adabu na usilete kiherehere hapa. Akaketi hapo. Nikiongea pale nikamuona. Nikajua hii jamaa nimemtafuta siku mingi. Nimemtafuta siku mingi. Nikaona wacha nimpatie maneno. Akiwa ameketi hapo na hakuna kitu anaweza fanya. Watu wananipigia makofi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Akiwa ameketi wapi? Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Na nikamwambia umezoea kuita mimi mkabila. Kama wewe ni mwanaume jaribu leo hapa. Jamaa alishituka akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Iko kijana yangu nimefundisha hapo anaitwa Medho, iko na mandevu. Kijana ya Mau Mau. Kijana mdogo kama huyu Salasya ya miaka 34. Akaona Kasongo hapo. Akamwambia Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Matungu, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Western Province, my cousins, naomba tafadhali tuungane pamoja, tutafute one single presidential candidate ya kupeleka Ruto nyumbani, ndio Kenya yetu isimame. Tumekubaliana? Wangapi wanasema one single presidential candidate, one single presidential candidate? Na mimi naomba hao viongozi wenu, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu George Natembeya, mshike viongozi wenu, support your leaders. Huyu Natembeya anasema heshima ya Waluhya, mimi naunga yeye mkono. Yeye anasema mambo ya ufakara hataki ikuwe tawe. Mimi naomba you support your leaders, msimame na hawa, alafu mambo itakuwa sawa sawa. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Na huyu Cleo Malala mpatia gavana. Cleo Malala apate gavana. Malala anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wangapi nasema Cleo Malala governor, Cleo Malala. Huyu Malala ni deputy party leader wangu. Mimi naomba mumshike hapa nyumbani.
Akae hapa mpaka Disemba. Mkishapitisha yeye, mnipatie ya kuanzia mwaka ujao tuzunguke Kenya. Lakini mumshikilie hapa nyumbani. Mtamshikilia? Kilio ashikiliwe. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.